Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pamoja na kuja na alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu na neema yake, akaifanya miti kubwa kubwa akaijalia na neema zake, na miti ndogo ndogo akaijalia na neema zake. Ndani ya mbegu na maua na matunda na majani, Mwenyezi Mungu anajalia neema zake. Nikikuja haraka haraka kweli kabisa, leo nitapendelea kuwapa kwanza utukufu wa mafuta inaitwa mafuta ya mzeituni. Mzeituni ni mti katika miti ambayo inatajika na Qur'an na miti kubwa kubwa ambayo ilitembelea manabii na wakaigusa, ili ikafanya ishara nyingi nyingi sana. Pamoja na ishara zile watu wakaisoma, ikakuja na maaya nyingi kubwa kubwa ili watu elewe mzeituni ama zaituni ni nini. Kumbe kwa hiyo mimi ninakuja kwanza moja nikuletee fikra ambaye yeyote yule atakuwa na mafuta yake ya mzeituni, mafuta mzeituni aitunze vizuri kutokana na mambo yafuatayo. Mzeituni unatoa majini kwa kuipaka mwili wote mzima, hasa siku ambayo utakuwa. Kwa wanawake wanafumua nywele zao, wanaachaacha mistari huko, wakiipaka kule kunako ngozi inagusa mafuta. Na kwa wanaume ni kukata nywele sehemu za chini sana, kama mnaona vile wengi wanaita upara, na kupaka kichwa kizima ili kufukuza majini wanakukoroka. Mzeituni una haki, unautia ndani ya mvuke, unatia kunako maji ya vukutu, maji ya joto, unajifukiza ili utowe nuksi na mikosi. Mzeituni unatiliwa kunako makaa ya moto ili unajifukiza, inatosha mahali mbaya mbaya yenye kuwa ndani ya mwili. Kama vile mzeituni ulivyo, kama vile mzeituni hatua moja mbili, mzeituni unanywika kunako maji, mzeituni unachangwa na chumvi, unakoga muda wa siku 7 hadi siku 11. Ama mzeituni wenyewe tuulete mzeituni uko maarufu sana, ni mzeituni kama huyu unauona hapa, mafuta ya mzeituni. Huyo mzeituni ni mafuta ambayo inapita kunako matiba za kisuni sana, ili kuendeleza kuifanya kazi ya kusafisha nuru, kusafisha nuksi, kuondoa mikoshi, kufukuza majini kwa namna nyingi nyingi. Wale ambayo watakuwa na shida sana kwa makazi yao haiendeki, kamata mafuta ya mzeituni, basi unaanza kupaka kumakona za nyumba. Unapaka kumakona ya nyumba, unasaidia kutosha vimajini vibaya vyenye kuzuia heri na baraka isiingie. Kwa ushauri wangu mzuri, ambatana na mafuta haya mzeituni ili wasaidie hata watoto wenye kustuka stuka kunako usiku. Una haki unawapaka kunako mistari zao za kuteremka, unawapaka na wamama wanatia kumachuchu na wanaingiza ndani ili wafukuze majini mahaba. Huyo ni tiba kutokana na mafuta ya nini? Ya mzeituni. Na kuwaga nitakuletea somo la pili, utajua ubora na manufaa ya mzeituni kusomo lenye kuja, somo la pili. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo.